Liko tumaini tena. Yohana sura ile ya 5 mstari wa 24 na 29. Tunataka tukavitangazie hivyo vitu, maanake vina masikio. Mwambie jirani yako vina masikio, vitasikia, vitasikia, vitasikia. Haleluya!
Amen.
Kitabu cha Yohana sura ile ya 5 mstari 24 mpaka 29. Neno la Mungu linasema, amini amini nawaambia. Maana yake amini amini, Mungu leo anakuambia. Hebu mwambie jirani yako, hebu imani yako ndani yako ikue sasa. Mwambie imani yako ndani yako ikue sasa. Haleluya. Kuna mtu ambaye mifupa yake inauma, naomba nimtangazie ya kwamba leo Mungu anaenda kuondoa hiyo shida hiyo mifupa. Mungu anaenda kuondoa hiyo shida hiyo mifupa. Mungu anaenda kuondoa hiyo shida hiyo mifupa. Kuna mtu ambaye amesumbuka muda mrefu na tumbo la uzazi likimsumbua, Mungu anaenda kuondoa hiyo shida. Mungu anaenda kuondoa hiyo shida. Mungu anaenda kuondoa hiyo shida. Kuna mtu amesumbuka na hajajua ni nini kinachomsumbua, na muda mrefu sana amehangaika, na amehangaika kwa madaktari wengi, yamkini hata usiku ulali na umesumbuka wakisema ni pressure, lakini yuko Mungu ambaye anaenda kuiondoa siku ya leo. Ninapotamka hivi, maanake kuna vitu ambavyo Mungu anaondoa kwenye maisha ya watu na kwenye miili ya watu, vinaondoka, vinaondoka. Bwana asifiwe. Asema amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzima. Come on. Haleluya! Amepita kutoka hukumuni kuingia wapi? Kutoka mautini kuingia wapi? Uzimani. Kwa hiyo hiyo mauti tunapita. Daudi akasema, nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitayaogopa mabaya, kwa maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.